Zinakuwa na masauti mbalimbali. Ukipiga vizuri inaleta, hawezi jua ni nini, inaingia kwenye roho, unasikia inaingia, na njoo unaanza sasa kucheza, na mwenye anakutizama anasikia vizuri kutokana na wewe jinsi ulipiga ngoma. Mwaka wa 2008 ndio mwaka nilitoka nje nikaenda kupiga ngoma Senegal. Nilifurahia sana, nikasema kumbe nisikatike nguvu, hii kazi itanifikisha mbali. Nikaendelea kupiga ngoma. Nyuma ya hiyo mwaka nilienda muichi mbalimbali kutokana na hii ngoma. Nilienda Uingereza, nilienda France, nilienda Amerika na nimepata pesa za kusaidia familia yangu. Niko mama, nina watoto watatu, hii kazi ndio inanisaidia. Walikuwa wanasema mwanamke hastahili kupiga ngoma Rwanda, lakini kutokana na president wetu alipatia uhuru wanawake kusoma kila kitu. Ndiyo maana mimi nilisema hivi, president wetu alitupatia uhuru, siwezi katika nguvu, nitapiga ngoma tena, ananiunga mkono. Na ndio nikaendelesha hii kazi, ikanisaidia mpaka sasa, ndio unaona niko nafundisha watoto wadogo.